Kweli kwamba tumetoa tamko hilo na tulifuata taratibu zote za kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinatuongoza, na kuna sababu kwa nini tumefikia hapo. Labda nikupe kwamba sakata lenyewe lilianzaje na lilihusikaje na tulifikiaje mpaka kufikia uamuzi huo, na kwa nini na nini ambacho tunatarajia kutoka kwa Nay. Moja, nadhani mnakumbuka kabisa tarehe ilikuwa tarehe 16 kama tarehe 16 mwezi wa 7, baraza lilitoa taarifa kwa umma ya kufungia wimbo wa Pale Kati, na sababu sana sana ilikuwa ni wimbo wenyewe umebeba maudhui yenye uvunjifu mkubwa wa maadili na maudhui yenyewe inadhalilisha watu wa kada mbalimbali, lakini hususan kina mama. Kwa sababu ukiangalia wimbo, ukiusikiliza wimbo wenyewe na kama unazingatia maadili ya Kitanzania, unaona kabisa kuna uvunjifu wa maadili na lugha si nzuri sana kama tunavyotarajia lengo la kazi ya sanaa. Sasa yote yamefanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Lakini kipindi cha nyuma sana, nakumbuka kama mtafuatilia, ilikuwa ni mwaka huu kwamba tulikuwa tumefungia wimbo wa Shika Adabu Yako kwa sababu zinazofanana na hizo. Hivyo adhabu hiyo imetolewa ni kwa kumpa nafasi Nay wa Mitego kujifunza, lakini kuthamini na kujirekebisha kama kweli ana nia thabiti kabisa ya kuendelea kufanya kazi ya sanaa au kazi ya muziki. Kwa hiyo tumeona kwamba tumfungie kwa muda usiojulikana, lakini baada ya kufungia wimbo wake, ule wimbo tulipofungia, tulimuita Nay, tulimwandikia barua, tukawa na kikao hapo jana. Jana tulikuwa na kikao cha kuweza kujadili kwa pamoja, kuweza kusikiliza ule wimbo kupitia mashairi yake, tuangalie kweli ni wimbo ambao una uvunjifu wa maadili au isije ikawa ile dhana ya kwamba tunamuonea. Kwa hiyo tukasomea na vifungu ambavyo kwa nini tunafanya hivyo na kwa mujibu wa sheria na vifungu vyake na kanuni na vifungu vyake na matamko mengine ambayo kulikuwa na tamko la wizara ambayo ilikuwa imekwisha toa katika swala zima la maadili. Kwa hiyo tukasema ngoja tutoe adhabu kidogo. Baada ya kuna nini, na yeye alikiri makosa ambayo katika kuchambua makosa ambayo tulikuwa tumebaini kwa pamoja katika kikao cha jana, tuliona kwamba ni Nay anafanya kazi ya muziki au ya sanaa bila usajili wa BASATA, lakini alitoa wimbo wa Pale Kati na kuupakua katika mitandao ya kijamii bila kufuata taratibu, lakini vile vile maudhui yake. Alafu vile vile tukatoa kwamba maudhui ya wimbo Pale Kati kwa sehemu kubwa ina uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo sasa akakubali, akakiri kwamba ni kweli kabisa baada ya mjadala wa muda mrefu hapo jana. Sasa tukaona kwamba ni tutoe adhabu kidogo, kwamba adhabu yenyewe kuna mambo ambayo anatakiwa atekeleze. Moja ni kumpiga faini, kwamba atoe faini ya shilingi milioni 1, lakini baraza limemwagiza kufanya marekebisho ya mashairi ya ule wimbo wake Pale Kati. Alafu vile vile tumesema kwamba aombe radhi kwenye jamii, aombe radhi umma wa Tanzania. Alafu vile vile swala lingine ni kwamba akishaomba radhi, akishaomba radhi sasa, lakini vile vile swala la usajili asajiliwe ili aweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa masharti yote haya ndio maana tumesema kwa muda usiojulikana, kwa sababu lengo la baraza si kuadhibu. Lengo la baraza tunafanya kazi kwamba tunatoa ushauri wa kiufundi na tunajua kabisa, na ndivyo ilivyo kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine na inazalisha ajira na watu wengi wanapata kipato kupitia mwanamuziki mmoja tu, kupitia Nay. Anasema endapo atajirekebisha, endapo atafuata masharti ambayo nimekwisha yataja, basi wakati wowote tunaweza kumfungulia aendelee na kazi, kwa sababu lengo tunataka wanamuziki, wasanii na wadau wa sanaa wafanye kazi ya sanaa, wapate kipato halali, lakini wafuate sheria za nchi na kanuni zake na taratibu zote. Kwa hiyo taarifa ni kweli. Nadhani nimeyataja kwamba moja, anafanya shughuli za sanaa za muziki bila kusajiliwa, ambalo ni kosa. Lakini pili, amebuni kazi ya muziki akauita Pale Kati, lakini akaupakua katika mitandao ya kijamii bila kufuata taratibu. Alafu vile vile tulivyopitia maudhui ya wimbo ule kwamba hayakidhi vigezo au yamekiuka maadili ya Mtanzania, yanadhalilisha kada za watu mbalimbali, lakini hususan ya kina mama. Kwa hiyo ndio makosa ambayo tuliyabaini kwa pamoja kikao cha jana.